Samahani kaka, hali gani?
Kwema.
Naitwa Newton na niko katika harakati ya kutafuta mtambo unaitwa ama makazi ambao unaitwa Upper Hill katika maeneo haya. Nielezwa kwamba nikifika kwenye barabara hili tayari nitakuwa nimefika karibu, lakini bado sipaoni. Labda kama unaweza kujua mahala hapo, unaweza nieleza.
Hata usijali, ushafika. Ni hapa.
Asante kaka.
Karibu.
Ufike vizuri.
Hebu pita hapa haraka.
Jamani, si huyu ni ule Danley nilikuwa nimemuona zamani tukakutana, na alitueleza kwamba hana wazazi, hana kwao, hana lolote maishani, na yeye ni mtoto chokora yatima. Inakuwaje sasa tena hapa namuona na mama yake mzazi? Vipi Danley ba mdogo?
Poa sana mgeni, poa sana Pota.
Uko fiti?
Eh.
Samahani mama, hali gani?
Into ininga, wewe ni nani? Poa sana.
Unamjua huyu?
Hiki ni kijinga kiangu, unataka nini?
Nilikuwa naomba tu tafadhali nikueleze kwamba nilikuwa nimekuja hapa kumtafuta na nikampata.
Danley, ushafanya nini?
Mama, I'm sorry, no. I can explain, mom.
Hey.
Mom, I can explain.
Sijui kama naweza pata muda wa kuzungumza na nyinyi ama mko na haraka.
Tulikuwa tunaenda nyumbani, lakini acha tuongee kwa nyumba kidogo.
Mama, nakuuliza, Danley anakaa hapa na alituambia kwamba hana nyumbani, hana wazazi.
Maufu huyu achana na yeye. Tuingie tuongee.
Kumbe huku ndo nyumbani.
Huku ndo nyumbani.
Wa. Heri nisingefanya hivyo. Kwisha mimi. Ai, jameni.
Hey. We Danley, hebu kuja hapa. Kuja hapa. Beba hii bag upeleke huko.
Mama, mnanipenda kunionea sana mama.
Haya mgeni. Ulikuwa unasema ati wewe ni nini cha? Wewe ni nani?
Mimi ni mwanahabari.
Mwanahabari.
Anaitwa Newton. Na nilikuwa katika harakati zangu tu za kazi. Kuna taarifa ambayo tulikuwa tunafuatilia. Pilika pilika ilikuwa inaeleza kwamba kuna idadi kubwa sana ya watoto ambao wanajipata pale kwenye baadhi ya miji mbalimbali. Kwa lugha nyepesi wasema ni chokora. Tulikuwa na kijana mmoja ambaye tulifafanua kwamba anaitwa Danley.
Danley. Danley umekuwa chokora.
Mama, naweza elezea. Mama, I can explain.
Danley. Haya, endelea.
Sasa Danley alikuwa ametupea uhondo sana kuhusu maisha yake, alivyolelewa na maswala kama hayo. Ili tulazimisha sisi kama wanahabari tufanye jitihada kumtafuta alipokuwa na tukaelekezwa mpaka hapa. Kwanza tulishtuka sana kama ana nyumbani kwamba wako na boma, wako na wazazi ama wako na wale ambao anaishi nao. Sababu taarifa kamili nayo tuliolezwa ni kwamba hakuwa na wazazi na pia hakuwa na boma. Ndipo tulipata pale kwenye soko akirandaranda akiwa mchafu sana. Sasa sijui yepi alikuwa anafanyika, wewe ndio mzazi wake ama unaishi naye kama jirani ambaye anapenda watoto wengine, ama uhusiano yepi iko baina yenu na Danley?
Yaani Danley amekuambia yeye ni chokora.
Na ana wazazi.
Hey. Mimi ni mama Danley. Mama yake nimemuzaa. Yaani Danley ako na nguvu ya kusema yeye ni chokora, ana wazazi. Baba yake naye alikufa. Alikufa kitambo chonchon sana. Sasa huyu Danley nimekuwa nikilea mimi peke yangu. Sasa hii kuniambia ati ana wazazi, unanishtua sana. Sijui hizo zimetokea wapi.
Hatutakuwa tumeendelea sana. Kilicho cha msingi ilikuwa kugundua na kutafuta iwapo Danley ana wazazi ama kuna wale ambao wanamchunga ama hana. Lakini cha msingi tushagundua kwamba Sio yule ambaye tulikuwa tumempata pale kwenye soko.
Mnajua nini? Watoto wa siku hizi wigitek sana.
Na Mama Danli, ningeomba sana nikueleze ama nikupashe yalivyokuwa hadithi kamili.
Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena katika habari za hivi punde saa 1 ukiwa na mimi wako Shin ndani ya Danli TV. Karibu tena. Habari za hivi punde, habari za sasa, habari za kuhuzunisha. Kijana mmoja mdogo ameweza kushtua wananchi kwa kupatikana kwenye maeneo hatari barabarani huku akiwa na huzuni nyingi. Kijana huyu kwa jina Danli alipatikana akirandaranda kutafuta usaidizi. Hii ni baada ya kudai wazazi wake waliweza kufariki kwa njia za kutatanisha na kuwa ana jamaa wa karibu anaowajua isipokuwa dadake ambaye ako na shida ya moyo na kuwa anahitaji usaidizi. Tupate habari kamili kutoka kwa ripota wetu nyanjani Newton mwenyewe kutoka Nakuru.
Barabara ya soko hili la Njokerio linalopatikana kwenye jiji kuu la Nakuru. Kutokana na takwimu zetu na taarifa zetu ambazo zimekuwa zikitanda na kujaza mitandao ya kijamii, imeonyesha kwamba kuna idadi kubwa sana ya watoto ambao sasa wanageuka kuwa machokorana. Kuna mahitaji ambao serikali wanahimizwa sana kuingilia swala hili. Tuangalie mbinu ya kubadilisha taswira kamili ambayo linaonyeshwa ni kwamba watoto wengi wanaondoka nyumbani, wanaondoka shuleni na kuacha shughuli zao muhimu ambazo pia kila mara wanakosa kuendelea na maisha yao. Mimi nitakuwa naendelea na taarifa zetu hapa, tukipiga tabasamu, tukitazama, bila shaka tukiwaeleza ni yepi yatakuwa yanajiri. Nikiangalia pande zote za barabara hapa, huwezi kakosa mtoto. Bila shaka pande ule mwingine namuona kuna mtoto mdogo ambaye amelala chini. Tutajua iwapo ni miongoni mwa wale watoto ambao wako katika jitihada ya kuondoka nyumbani na bila shaka kugeuka chokora kwenye barabara hili ambayo inapatikana katika soko la Njokerio. Sasa tuone mambo yatakuwa vipi hapa. Sasa
Mambo sana. Sana. Sana.
Amka amka kidogo tu. Amka amka bro, amka bro. Amka tu.
Hapa ni wapi?
Amka tuongee kidogo.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Haya. Hebu fungua macho kidogo tu.
Naona.
Unaona? Fungua macho kidogo tu tuone. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Danli.
Danli.
Eh.
Unafanya nini hapa?
Sasa mimi wazazi wangu walikufa. Babangu aligongwa na punda wakati alikuwa anaenda kuitenga ile kuika straight. Sasa punda ikamgonga ikamuua. Alafu mamangu naye walimtuma aende maji kwa kisima. Sasa ila aliendea maji kwa kisima akapata na crocodile ikamuuma, ikamkatanisha mara mbili, ikamweka hapo. Sasa mimi nikabaki na sistangu, alafu naye sistangu ako na shida ya moyo, anahitaji pesa ili aende afanyiwe heart transplant. Sasa hiyo pesa ndio hakuna, ndio maana mimi nikaamua nikuje huko streets niombe ombe nitafute hata kama naweza pata hata pesa kidogo nimchangie ndio tuweze kupeleka hospitali.
Na umekuwa ukienda shule ama uendi shule?
Mimi niliacha shule class 3, nilienda shule class 3 huko maeneo ya Nakuru. Sasa vile nilikuwa nasoma, mwalimu akanifukuza kwa sababu ya karo. Sasa vile wazazi wangu walikufa, nikabaki na sistangu. Sistangu naye akagojeka ugonjwa wa moyo, sasa ikakuwa shule haiwezi endelea.
Na Sister yako umesema kuna tatizo la moyo na unahitaji usaidizi wa kumsaidia. We mwenyewe kama bado hatujaangazia swala la sister yako, unahisi kwamba kuna vile tunaweza kusaidia, tusaidie uweze kuondoka hapa ulipo?
Ndio, mimi sasa kitu nilikuwa nasema, mimi kama mnaweza tu nisaidia nitoke hapa, mnisaidie hata kama ni pesa kidogo hivi ya chakula, mnisaidie nipate mahali pazuri, mahali unajua mahali mimi naishi. Hata landlord alikuja akatufungia juu tulikuwa tumefukuzwa kwetu tukahamia huko town. Sasa pale tulihamia, landlord akakuja akatufukuza, akatuambia tunaishi hapo kama sisi ni watoto wake, akatukimbiza. Sasa sistangu kuna mahali wanalala juu ya mti, nimemwanikia hapo analala. Sasa juu hawezi tafuta pesa, mimi naamka nakuja kutafuta pesa kila siku.
Na watazamaji, jinsi mnavyotazama hapa ni jitihada tu ya kujaribu kuweza kusaidia hawa watoto ambao wanatapakaa katika baadhi za miji mbalimbali nchini. Hii ni mojawapo mbinu ambayo inatokea kutokana na matamshi yake ni kwamba sio tu kukaa hapa, matatizo ambayo wanapitia ni mengi, wazazi hawako, dadake pia kuna tatizo la moyo, ishara tosha kwamba serikali inahimizwa kuweza kuingilia swala hili na kujaribu kusaidia. Sasa taswira kamili ni kwamba sio watoto wote wako kwenye mji huu ama wako kwenye soko hili wameondoka kuja kwa machokora. Kuna wengine ambao hali ya nyumbani imewafikisha hapa. Taswira ni kama ya Danly hapa, na labda tuambie namba ya sister yako iwapo kuna mtu yote atahitaji kuwasaidia, tukiendelea kufanya utafiti.
Sasa mimi kitu nahimiza, unaona watazamaji na wasikilizaji wote ambao mnaniona, kuna namba ambayo inapita hapo kwa screen hapo. Sasa hiyo namba ni 07 462 593 78. Jina itakuletea Kemunto. Huyo ni namba ya sistangu. So chochote ambacho uko nacho, kama ni 10 bob, 20 bob, 100 bob, tutaweza kushukuru sana, kwa sababu tuko vibaya, hata hatujakula. Mimi kama sasa unaona nakula unga. Sasa hii unga nilipita mahali kwa kisiagi, ile ilikuwa imebaki, nikachukua hiyo unga ilikuwa imebaki hapo chini, huyo mtu wa kisiagi akanigawia. Sasa ndio nilikuwa nakula kula hapa. Sasa nikakula nikajipata nimeshalala, ndio wewe ukakuja ukaniamsha.
Asante sana Danly, tutaendelea kuhimiza wafuasi wetu na watazamaji waangalie iwapo kuna mbinu ya kukusaidia. Tukiendelea pia kuangalia jinsi ya kusaidia dadako kwa sababu hauna wazazi. Tukipata vile tunasaidia dadako, wewe pia utajaribu tuone vile tutakuondoa hapa, na kama kuna uwezekano urejee shuleni. Itakuwa sawa?
Ndio, nitashukuru sana, mnisaidie niweze kurudi shuleni, niweze kupata pesa ya kununua hata chakula, nipate mahali pa kukaa, na pia msaidie sister yangu aweze kwenda huko. Unajua anafaa aende India, aliambiwa anafaa aende India, so anahitaji 400,000 aweze kufanyiwa hiyo heart transplant, na unajua akishafanyiwa hivyo familia yetu itaweza kurudi mzuri, kwa sababu hiyo ndio jamaa wa karibu ambaye tu niko na yeye saa hii.
Asante sana kwa kukubali kuzungumza na sisi kwenye taarifa zetu za Longa Longa mjini. Tuko katika soko la Njokerio na hapa ni jitihada ya kujaribu ondoa mtoto kwenye soko ama ondoa mtoto barabarani, tuweze kuwarejesha shuleni, tuweze kuinua familia yao ili angalau tuweze kubadilisha taswira kamili iliyokuwa pale nyumbani na kutoka. Sina la ziada, na hii leo nilikuwa nakuletea taarifa kutoka katika soko la Njokerio ambayo inapatikana katika kaunti ya Nakuru. Moja kwa moja studioni Danly TV, jina langu ni Newton Ouma. Na mtazamaji, tunapoendelea kuangazia baadhi tu ya taarifa zinazojiri na kugonga vichwa vya habari nchini, tunakita kambi katika kaunti ya Nakuru, mahali ambapo takwimu na asilimia kubwa sana, asilimia zaidi ya 86 imeonyesha kwamba kuna idadi kubwa ya watoto ambao sasa wanajipaka rangi ya kujiita chokora na kukita kambi katika baadhi ya miji mbalimbali ya mji huo wa Nakuru. Sisi kama wanahabari wa Danly tulifanya jitihada kufanya uchunguzi na tukapata kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wale ambao tuliwaonyesha kwenye taarifa zetu za habari walikuwa bandia. Wengi wao sasa tumemaliza na kuweza kuwarejesha kwa boma zao asili. Wengine hata walisema kwamba hawana wazazi, lakini kilichotushtua tulipotembelea baadhi ya boma wanazotoka, tulipata wana wazazi, ama kama sio mzazi ni wale wenyeji wa nyumbani ambao wanaishi nao na wanahakikisha kwamba wanapewa kile kinachotakikana. Kuwa makini zaidi unapotangamana na watoto wale ambao wanapatikana katika baadhi ya miji mbalimbali wakijiita chokoramo, wakijivaa machafu makala yale ambayo yanachora taswira ya ukosefu wa ulinzi mema mzazi, kwani wengi wao ni wa kujifanya. Tuendelea kuwajuza na kuwapasha taarifa kamili kuhusiana na uhondo huo. Usikae mbali, Endelea kutazama runinga ya Danly TV. Leo mimi ni Newton Uma.
Ushibe. Huyu ni nini sasa?
Mama, I'm sorry.
Wewe ni nini? Lala tupu.